Tukiwa tumesalia hapa Ndachi, ambapo eneo ambapo msiba wa Mandojo hupo nyumbani kwa mdogo wake, tumeweza kukutana na moja kati ya watu ambao amefanya kazi na Mandojo kwa muda mrefu sana, ambaye anafahamika kwa jina la Domokaya. Hapa tunazungumza na Domokaya kwa kirefu zaidi.
Kwanza ni kweli ndugu yangu au ndugu yetu ametutoka. Hiyo nimethibitisha baada ya sijamuona bado mpaka sasa hivi, lakini nimethibitisha kwa sababu nimeambiwa na ndugu wa karibu. Najua watu wengi wamepata taarifa ambazo haikuwa rasmi kutoka kwa watu au kwa mtu ambaye anajinadi kama ni mtu wa karibu, lakini hakutumwa na familia. So mimi nilipata taarifa kama hao wote wengine, lakini sikuridhika. Nilitafuta kampani, nilitafuta ndugu yangu kanisindikiza Hunter Nation. Kama unavyoona tumeingia hapa kama alfajiri saa 10 jana, kwa sababu baada ya kupigiwa simu nilikuwa sina majibu ya kueleweka. Lakini tumefika eneo la tukio, tumeongea na baadhi ya ndugu zake, especially Yohana Chacha ambaye ni mdogo wake ambaye ndo msiba huko hapa hosted. Na so far alichojulisha ni kwamba tunasubiria brother Chris, kakake Dojo, kaka mkubwa, na ndugu wengine baadhi ambao wako njiani wafike, then tufanye kikao kujua what's the next step. Lakini nalojua kwa uhakika ni kwamba ndugu yetu atazikwa Manyoni, sehemu ambayo amekulia au ametokea, sehemu ambayo babake na mamake pia wamelala hapo. So hilo ndo la umuhimu ninalolijua, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha ndugu yetu tunamsindikiza kwenye makazi yake ya milele.
Sawa.
Ndio.
Wakati tukiongea na kaka mkubwa Yohana amesema kwamba Dojo alitoka kwenye show ndo akafika hapa Dodoma kwa ajili ya kutembelea familia yake na kisha arejee Dar es Salaam. Pengine katika hiyo show mlikuwa wote pamoja?
Actually haikuwa show, lakini ilikuwa ni katika kutengeneza shows, upcoming shows, kwa maana ya tulikuwa kwenye dili ya Bongo Records chini ya producer P-Funk, maeneo ya Babati, na wakati tunarudi tulipita hii njia ya Dodoma. Na yeye kama unavyojua Dodoma, yeye ana familia kama unavyoona leo msiba huko hapa Dodoma. Kuna mke wake, kuna familia hapa. Kwa hiyo ana taratibu hiyo ya kuwa Dodoma time to time. Hata kama tumeenda show, tungeenda show Mtwara, tukirudi Dar kama akapata chochote atasema ngoja niende Dodoma kwanza kwenye familia. Kwa hiyo ni utaratibu wake wa kawaida kushuka hapa kusalimia familia, then anaweza kurudi Dar kuendelea na biashara zake na shughuli zingine za kimuziki.
Na neno la mwisho ambalo mlizungumza na Dojo ni lipi ambalo unalikumbuka?
Kikubwa ni kwamba tulikuwa tuna mpango wa kufanya comeback, na katika kimoja katika mada ambayo tuliziongea sana tukiwa tunarudi, maana ni safari tulivyokuwa tunarudi ndio tuliongea zaidi baada ya kumalizana na mkataba ule. Kikubwa cha tunapanga ni kufanya kazi na Mr. Baisa, Mr. Blue, Ma Paradise, kwa sababu kweli tumekuwa muda mrefu tunafahamiana naye muda mrefu, hatukuwahi kufanya wimbo hata mmoja. So ilitokea suggestion, kwa nini tusifanye ngoma moja? Akasema ndugu yangu turudie Wanoknok. Wanoknok ni wimbo ambao tumeimba mimi, Mandojo pamoja na Lady Jaydee. Kwa hiyo tukawa tunabishana pale. Yeye anasema tukirudia atakuwa mkali Baisa akipita hapo, lakini sasa mimi na Baisa tutakuwa na mtazamo tofauti. Mimi nikasuggest like kwa nini tusifanye wimbo mpya? Uwezo tunao, mionekano bado ya nguvu kabisa, like we can still do this. Kwa hiyo tufanye kitu kipya, ile Wanoknok ibaki kama sehemu ya nyimbo zetu zile za msingi za historia. Na hata Baisa akasema mimi nadhani hilo ni wazo zuri, kwa sababu kweli uwezo wa kuandika upo, kwa nini tusifanye kitu kipya? Na kama unavyojua Mr. Blue sasa hivi ana studio, so tulikuwa tumepanga vizuri, tukasema tukifika Dar tutaibuka studio kwake na tutaanza jinsi kuangalia namna ya kufanya huo wimbo. Lakini sasa yeye alishuka hapa, unaona, na hakufika tena Dar mpaka jana tulipopata taarifa. Yaani kifupi ni hivyo.
Aisee, pole sana. Pengine tumalize na hili. Umekuwa na Dojo kwa muda mrefu, mimi nimewafahamu toka 2003 wakati mnaanza kutoa ngoma yenu ya kwanza ya Nikupe. Taarifa ambayo tumepata kwa yule jamaa jana anasema kwamba Dojo alikuwa na tatizo la afya ya akili. Wewe umeishi naye kwa muda wote, pengine kulikuwa na hiyo changamoto kweli? Wathibitishie wa Tanzania hapa.
Dojo hajawahi kuwa na tatizo la afya ya akili kwa mimi ninavyofahamu, kwa sababu kama Dojo ana tatizo la afya ya akili, na maana mimi nitakuwa na tatizo la afya ya akili, kwa sababu ndege wanaoruka pamoja ndo wanaofanana. Kama Dojo ana tatizo la afya ya akili na tulikuwa tunaelewana naye kwa miaka 20 na Du, basi mimi ni chizi kabisa. Lakini ndugu yangu naamini alikuwa tu ni mzima wa afya tele. Changamoto zinatokea kwenye maisha, unaweza ukawa little bit stress, lakini sio afya, matatizo ya afya ya akili. Na katika sisi huwezi ukaamini twende mbele turudi nyuma, yeye ndo mara nyingi kama inatokea swala lolote la muhimu sana, Dojo ndo atakayekuwa mzungumzaji, kwa sababu ndo anaweza akaongea vizuri. Sasa mtu mwenye tatizo la afya ya akili nisingekuwa nampa nafasi aongee kama tunajua yeye ataharibu hapa. Ni mtu ambaye hata ukifuatilia interview zetu ni mtu ambaye kanyoka vizuri sana. Mtu ambaye ana tatizo la afya ya akili mnaweza kuchelewa kugundua ndani ya miaka 20. Basi tatizo lake si limekaaje? Kwa sababu ungekuwa tushajua ndani ya miaka 10 au 12, hata miaka 3 tungekuwa tushajua. Mwaka mmoja tungeshajua. So hamna ukweli wowote, na huyo aliongea kama unavyosema, huyo jamaa ndo ameongea. Sasa huyo jamaa yeye alichokiongea anajua yeye. Hamna mtu ambaye kamwambia aongee hivyo. Familia, kuna wakubwa kwenye familia. Busara ni kwamba jambo limetokea la ghafla na watu wameumia sana, familia imeumia, Watanzania wameumia, wapenda sanaa wameumia. Huwezi wewe kuja kutoa taarifa tu from nowhere, umeshakunywa labda pombe au unaamua tu kuongea tu mimi najuana naye miaka 20. Kuna wakina Domo ambao wanajuana naye miaka nenda rudi, hawajawasikia wakitoa kauli bado mpaka wafike kwanza Dodoma wasikie na ndugu wanasemaje au wakubwa wanasemaje. Wewe unatokea unaongea tu kama vile wewe ni mtu wa karibu zaidi kuliko mtu yoyote. Unajua naye miaka 20, wakati rafiki zake wa karibu ambao tuko naye miaka 20 hatuja kuona kwenye ramani yetu hiyo. So unachanganya. Tukiuliza ndugu nao wanasema huyu sio ndugu yetu. Sasa tumeshindwa kuelewa kwa nini alitoa taarifa. Ina maana kapotosha umma kwa sababu yeye kutaka kuonekana kifua mbele au anajuana sana na Mandojo. Sasa wanaojuana naye hawajaongea, unaongea nini? Wewe nyamaza, sababu ni tatizo na familia imeumia. So wewe utajifanya umeumia sana kwa sababu unataka kuona kamera, lakini haiko sawa. So he's using advantages kwa kifo cha rafiki yetu, kitu ambacho wote hatujapenda. Katoa taarifa ambazo sio rasmi, hamna mtu kamtuma. Kwa hiyo yeye taarifa zake anajua kazitoa wapi, yeye mwenyewe amejituma, yeye mwenyewe ndo anaweza akasema kama alikuwa nini aliongea hivyo. Sisi hatuwezi tukumtetea. Mimi naona amechemka, kwa sababu kama kuna tatizo lolote limetokea, kama kifo sio cha kawaida, basi vipo vyombo vya usalama, vyombo vya sheria ambavyo hilo janga lipo huko. Tunasubiria majibu kutoka kwa mapolisi na tunasubiria kutoka kwenye vyombo vya sheria. Kwa nini mimi niongea au kwa nini huyo jamaa unavyosema aongee? Anaongea nini?
Pole sana Dojo.
Nashukuru.
Umoja wenu ulikuwa unafanya vizuri sana mkiwa watu wawili. Sasa mmoja tayari ameshatangulia. Baada ya mambo yote haya, comeback itakuwaje? Utatafuta mtu ambaye una mechi naye au utaamua kusimama mwenyewe kama mwenyewe?
Kwanza kama artist imara au kama wasanii wakubwa, wasanii ma legend, wasanii ambao tumefanya makubwa kwenye sanaa, hata kama Mandojo kwanza ametutoka, haimaanishi hamna stock ndani. Kuna nyimbo ambazo zimesharekodiwa tayari zikiwa na sauti pia ya brother. So tutajaribu kuangalia namna ya kumuenzi kwa namna ya kuachia kazi ambazo tayari bado zipo, ambazo sauti yake ipo. Lakini pia naweza nikasema tu kwamba inaweza isiwe rahisi, lakini it's almost possible. Siwezi kusema it is impossible, ingawa pengo lake hamna mtu anaweza kaziba. Ukiniambia nitatafuta mtu sijaja kabeselo pale, hapana. Mimi nashirikiana na watu wengi, nakutana na watu wengi, nafanya kazi na wasanii wengi tu, sometimes tunashirikiana. Lakini nafasi ya Mandojo inabaki kama nafasi ya Mandojo. Hata mimi mwenyewe siwezi kuziba nafasi ya Mandojo kwenye gap letu. Kila mtu anacheza pati yake ili kutimiza huo Mandojo na Udomokaya. So nimebaki peke yangu. Lakini nachomshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nimekuwa ni mtu ambaye naandika nyimbo zetu kwa mara nyingi au kwa asilimia kubwa. So kuandika nitaandika, lakini nitakosa ile gap kwamba najua ninapoandika nyimbo mara nyingi najua mimi napitaga hapa, Dojo anapitaga. Yaani naandika kwa kujua kabisa yeye ataimba hivi, mimi nitaimba hivi. Na ndio maana unaona inakuwa ina cop sana. Yaani tunakuwa tunajua kabisa tunachokitengeneza. Sasa hata nikisema nikampe mtu mwingine apite vile, hata sound kama Dojo. Kwa hiyo it's better I do it alone. Kwa sababu mimi siwezi kuacha sanaa, sanaa ndo kazi yangu, sanaa siwezi kukimbia kivuli changu. Nimekimbiwa na mwenzangu tu na sio nimekimbiwa, wamemdhulumu nafsi rafiki yangu. Tarehe 22 mwezi huu ndio ilikuwa birthday yake. Mimi tarehe yangu ilikuwa ni tarehe 2, imeshapita birthday yangu mwezi huu. Unaweza ukaona hiyo bondi yetu kuanzia miezi mpaka tarehe zinafanana. Tulikuwa tunategemea tusherehekee, sio tukae Tulie kwa ajili yake. So ni pigo kwetu sana na hatuwezi kuzoea haya maumivu.
Sawa, asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana, asanteni.
Tumalize na Hunter hapa. Najua ana mikwaju huko ilikuwa studio nyingi.
Yes, please. Kabisa. Kabisa.
Kama brother na kama family pia, tumeishi naye kwa muda mrefu. Amekuwa akituelekeza mambo mengi kama wadogo zake na nini. Mwana mimi before ya kuwa Hunter Strong nimeanzia na Mandavako, nimefanya nao sana kazi muda mrefu na watu ambao wameniinua katika mawazo unaona ya kimuziki na mawazo ya maisha ya kawaida, au sio bwana? So taarifa hii mimi imenisikitisha sana. Imenifanya nikuwe sad, very very sad. So sijapiga katika lengo nzuri, umeona? Kwa hiyo Dojo ni my brother, rafiki, umeona? Na msiba wake umenigusa sana. Tugusa sana pia Tanzania. Kwa hiyo kuhusu kazi, kazi zipo nyingi, tunaendelea kufanya kama ilivyokuwa mwanzoni. Sidhani kama kutoka kwa Dojo kwamba tuta stop kufanya kazi. Kazi zitaendelea kama kawaida, na ambazo zitakuwa hazijamaliziwa basi tutamaliza kwa ajili ya ku release. Yeah, brother.
Na pale kuna ngoma ngapi za Dojo? Maana tunajuaga kuna kipindi fulani alikuwa anafanya solo artist. Dogo ana za kwake, Dojo naye anapiga mikwaju yake.
Okay,
Kuna ngoma zozote za Dojo peke yake?
hapa katikati sasa mimi nimekuwa si record nao kwa muda mrefu, sababu mimi nilikuwa nadili sana na wasanii wengine kama unavyojua. Lakini tukikutana kama kuna ngoma amefanya sehemu yoyote, basi alikuwa anashirikisha kwenye upande wa finalizing, mixing na nini hivyo. Yeah. Yeah, siwezi kujua sasa ni ngoma ngapi ambazo amezifanya akiwa solo artist. Yes.
Sawa, ni kitu gani ambacho utakikumbuka kutoka kwa Dojo? Umeishi naye kwa muda mrefu toka Mandavako huko, sio ni muda mrefu sana. Na bila shaka ulikuwa nao ukiwa ni dogo kabisa.
Sure. Bro alikuwa ni tufani mwelewa sana, mtu wa kujifunza na pia sio mchoyo wa kukupa wazo lolote ambalo anajua akikupa itafaidika nalo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu safi sana, ni mtu safi, mcheshi. Siwezi kumuongelea katika engo ambayo nikamaliza na mambo mazuri mengi sana brother. Yeah.
Kutokea hapa nyumbani kwa mdogo wa marehemu Mandojo ambapo msiba upo hapa maeneo ya Ndachi mkoani Dodoma, kabla ya msiba huu kuelekea Manyoni kwa mazishi mkoani Singida. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba.